Bwana mtazamaji, ndo hapa tumefika. Odi. Na sio kulingana viatu. Hapo ungepunguza sauti kaka. Wapoa. Bwana mtazamaji, tuko geto kwa mshikaji na kamera imebidi ifichwe. Niko na jamaa hapa. Oya, uko poa?
Niko poa.
Fresh.
Fresh.
Oya mwanangu. Wewe muoneshe tu ukweli au si? Hajafika. Ndio huyo anafika. Mekabisa.
Baby.
Halo.
Baby.
Umefika babangu, mapiga simu kwa chini.
Nilikuwa uwazi.
Niko getini hapa.
Upo getini?
Eh.
Haya, hamna shida. Karibu mama.
Ndio basi fungulia sasa, karibu nafikaje kweli na mlango umefungwa.
Mimi baby simekwambia naumwa.
Sasa babangu naingiaje na mlango umefungwa?
Basi haya, ngoja nije nikufungulie.
Poa.
Na. Amefika.
Wasikia sasa, sisi tukae nyuma ya pazia hapa. Sisi tutakuwa nyuma ya pazia hapa. Pale atatuona kwani? Au tuingie kule mlango wa chooni? Atuone. Wewe njoo, hata akituona sisi nataka tuone ukweli da. Njoo mwanangu, njoo, njoo, njoo tukae kwa huko. Oya njoo mwanangu, njoo. Njoo. Oya hii hapa, weka hapa hivi. Hii hapa. Wewe fanya chochote, wewe fanya chochote.
Njoo.
Mambo.
Poa baby, uko poa?
Unasema kama unaumwa.
Amna.
Wewe muongo.
Amna, nimekumisi baby jamani. Sasa kama nimekumisi pia jamani sikuite.
Nimekumisi.
Pole na safari.
Wewe sasa hivi itakuwa sikuamini.
Kwa nini usiniamini?
Oh, unajua una mafumbeta umwi.
Sasa jamani baby. Ningejua kabisa ningekwambia hivi njoo labda twende sehemu fulani, najua ungekataa kwa sababu sasa hivi muda umeenda.
Mimi naweza nikakatalia wewe.
Ila nimekumisi. Sasa ushajiandaa tuondoke?
Twenda wapi sasa hivi?
Tulikwenda juzi.
Bana.
Hautaki.
Nimechoka.
Kwa nataka tupumzike. Twende then tunarudi.
Mimi nimekumisi.
Tunaenda tunarudi.
Mimi nimekumisi bana. Kwa lazima tutoke.
Lazima tutoke baby, kwa sababu nilipanga tutoke leo.
Toka kesho.
Tutoke afu then tunarudi.
Sitaki.
Karibu.
Nimekumisi.
Sasa baby, nataka nikuulize kitu. Hivi kati ya mimi na mshikaji wangu unampenda nani?
Babe, kwa nini sina kama nakupenda wewe?
Sasa mimi bado siwezi nikakuamini moja kwa moja.
Kwa nini?
Mimi nataka nifanye evidence.
Evidence how?
Yaani tupange siku tukutane naye.
Baba, lakini si nishakwambia sitaki aumie.
Hapana, so issue sio aumie kwa sababu gani hatuwezi kuishi hivi kila siku.
Basi sawa, nipe muda.
Muda? Hapana.
Babe.
Nilipanga leo.
Ila hatuwezi kumwambia bado.
Hapana, lazima tumwambie. Lazima tumwambie.
Baba, mimi sijajiandaa kumwambia chochote.
Mimi nakuomba leo. Hapana. Kuishi hivi na kwa sio vizuri. Mimi naomba leo tuhakikishe.
Kwa hiyo ukimwambia utakuwa sawa.
Si ndio?
Hamuoni kama mtagombana?
Kugombana ni kawaida.
Baba, mimi sitaki ugombane naye, ndo nachomaanisha.
Hapana. Issue sio kugombana, tutasumbukia kitu kinasovika. Ila mimi nachotaka niamini kwamba ni kweli.
Lakini unanipenda.
Ya, nakupenda.
Asante, mwambie sijali.
Kweli.
Yeah.
Fredi. Fredi njoo.
Wewe mtani.
Subiri kwanza aje.
Poa.
Utakufa, you will die.
Subiri kwanza. Subiri.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Subiri kwanza.
Hivi kale
Tulia. Subiri kwanza. Subiri kwanza. Subiri kwanza.
nisikize.
Subiri kwanza.
Nisikize.
Subiri kwanza.
Fredi.
Subiri kwanza.
Yaani Karen
Mercy.
Unajua
kunifanya mimi hivi afu
Subiri kwanza. Wewe mwenyewe si umeona?
Fredi.
Relax kwanza. Relax kwanza.
Kweli si umeona?
Au kweli tumeona?
Kweli si umeona?
nauma.
Ukweli si umeona?
Subiri kwanza, subiri kwanza. Karen.
Umekosa nini?
Subiri kwanza. Karen.
Umekosa nini? Kwani
Sikia, ukweli si umeona dada?
Ukweli mwenyewe si umeona? Mimi naomba nikuulize kitu kimoja Karen. Si ndio? Mimi shida yangu mimi nilikuwa nifanye evidence kwamba kati yangu mimi hapa na huyu mshikaji, wewe unampenda nani?
Dada usione aibu, wewe weka wazi ndio ishatokea.
Mimi nataka tujibu leo leo.
Kati ya huyu jamaa na huyu hapa unampenda nani?
Lakini Frank, mimi si nishakwambia sina hisia na wewe.
Simuona kaka.
Kwa hiyo unamwambia una hisia naye.
Mimi nampenda James.
Simuona kaka.
Karen. Bwana mama kunitenda.
Frank, mimi Frank nimeshakwambia kila kitu mwanzo.
Kwa maana yake hata ule ujauzito wangu ulitoa makusudi, si ndio?
Siwezi kuzaa naye.
Hawezi kuzaa na wewe.
You're not my type, Frank, nilikwambia.
He is not.
He's not my type.
Kwa hiyo muda wote mimi nilikuwa napoteza, si ndio?
He don't even have a money. Hawezi kuprovide chochote kwangu.
Ila zitakuja
Hawezi
Nilichokuwa nakwambia kule.
tu Karen, nakuomba.
kucompare na James, please.
Ndio nilichokuwa nakwambia
I'm
Sikize Karen.
kule.
sorry.
Mbona nifanya hivi?
Kaka, basi mwambie mimi anielewe.
Au shida yangu mimi kukupenda?
Lakini kwani Frank, nilishakwambia kila kitu mwanzo.
Shida kukupenda.
Ni kipi ambacho hukielewa? Okay, fine, wait.
Nisikize, hebu
James, ngoja, ngoja.
kwa hiyo amua tu
Unaweza kujicompare na James kwa chochote?
Kwani dada, ngoja kwanza. Hebu hapo kuna vitu nakuwa sivielewi. Hebu kaa kwanza bwana.
nisikie.
Ah, njoo sikia dada, mimi nataka niongee na wewe. Wala sipo hapo kwa nia labda kwamba namtetea, sikia. Huyu ni alikuwa mpenzi wako, si ndio?
Yeah.
Kwa muda mrefu, si ndio?
Mapenzi yangu mimi na yeye yaliisha muda.
James.
Sasa kwa nini wewe unaonekana wewe hafai? Kwa nini gani?
Nilimwambia, lakini
Sasa kaka.
Ulimwambia?
Subiri kwanza kaka, subiri.
Ulimwambiaje?
nilimwambia mimi sina hisia naye sasa hivi.
Kwa hisia zako
Kabla hata kuwa na James nilishawahi kumwambia kwa mimi hapa sijamcheat. Sijafanya chochote kibaya, sio ni kosa langu.
kaka, uliambiwa kuambiwa kwamba wewe hutakiwi tena.
Nilishamwambia.
Sawa, aliniambia lakini wewe unajua, lakini
Sasa mimi kosa langu liko wapi? Kwa nini kaka, kupenda mtu ni kosa?
moyo Karen,
Ah, sio kosa.
Sasa mimi simpendi, kwa nini niendelee kuishi naye na kama
moyo shida.
Umpendi.
simpendi, simhitaji?
Kwa miaka yote ulikuwa unafanya nini?
Lakini mimi si nilishakwambia kwamba mimi simhitaji
Karen, nisikize.
Kaka unapiga
basi.
Naomba.
Siwezi kuwa na
Nakuomba Karen.
Nancheto, nancheto, nancheto pale ambali nauma.
Naomba nisamehe. Mbona nifanyie hivyo? Karen.
Kwanza huwezi kuprovide chochote kwangu, sawa? Kwa sababu mimi siwezi ngoja kwako, yaani siwezi even kwamba hata salio huna.
Pesa zitakuja tu mbele.
No, nitakuja lini? Mimi msichana.
Sasa nisikize.
Okay, fine. Na kasoro gani?
Na ndio maana nikakufuata.
I deserve better.
Mimi najua kila kitu naelewa.
Na umesikia? Nahitaji kubadilisha hairstyle, sawa?
Mimi naelewa kila kitu.
Natakiwa niwekee salio. Bank account yangu natakiwa isiwe empty. Sawa?
Nisikize, vyote vinakuja Karen.
Yaani natakiwa niwepo na marafiki zangu.
Mbona unataka kuni
Sawa? Nishiriki kila kitu, ni dress vizuri, nionekane mrembo. Huwezi kujivunia kuwa na mwanamke mrembo na wakati hu provide. Wanao provide waache.
Yule kwa ana provide.
Yeah, kwanza James ananijali. Yaani
Kaka, wewe ulianzaje kumjali shemeji yako?
Sasa kaka, mimi alinipigia simu siku ya kwanza. Shemeji mimi naomba.
Mbona kaka huyu jamaa ndo kama ametusaliti?
hapana.
Mimi siwezi nikamsaliti. Wewe mwenyewe umesikia maneno mtu wa kike kaka. Yeye mwenyewe kashasema mpendi.
Kwamba unamjali huyu.
Sasa ilibidi nimjali kwa sababu kwa mazuri mimi nimtekea kama shemeji yangu.
Kwanza
Sasa kaka wewe unafanya shemeji.
kwani wewe James una mpenzi wako?
Usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Una mpenzi wako?
Usifanye hivyo, nakosea kaka, usifanye hivyo.
Nisikize. Unajua huwa ana kitu anachonifanyia mimi hapa.
Usifanye hivyo. Usifanye hivyo, usifanye hivyo, nakosea, usifanye.
Mfano mimi
Sikia.
Mimi nitakuzingua hapo kwa kwangu.
nikakufanyia kwa mpenzi wako ingekuwaje?
Unasikia kaka, usifanye hivyo.
Sijui umenielewa?
Msigombane, msigombane. Unasikia?
Aisha sio tugombane. Sasa mimi nakuelekeza kweli hapo unaleta mambo ya
Huyu sikia kaka.
Sio kweli,
session.
Sawa.
nisikize.
Nakuheshimu boy.
Kaka.
Sio kweli gani bwana?
lakini mimi nilishamwambia
Sikia.
Nisikize Karen.
simhitaji, nilishamwambia.
Karen, nakuomba mpenzi.
Kaka,
Hapana.
Nakuomba mpenzi wangu.
Kwani nini?
sasa huo unaofanya upuuzi.
Nisikize.
Wa kupiga magoti huo upuuzi.
Ngoja kwanza.
Huo wa kupiga magoti upuuzi. Nitaacha mimi mambo yenyewe ya kukuombea msamaha, nitaondoka.
Basi.
Huo upuuzi. Huo upuuzi. Unapiga magoti mtoto wa kiume, huo upuuzi huo kaka.
Nisikize kaka.
Wewe muombe samani kama inawezekana tutoke wanawake hapa ngapi? Kuna wanawake ngapi milioni ngapi hapa duniani? Mpaka upige magoti, unapiga magoti. Mara mwisho kuna kanisa na msikitini lini kupiga magoti? Eh? Unapiga magoti kabisa kaka, mtu amekwambia akupende, akutaki tena hisia na wewe. Unapiga magoti brother, eh? Unapigana na nini kaka? Umewekewa limbata au? Unasikia mwanangu, huyu usema unampenda. Lakini nakuambia tu dada ujue huyu pia ana mpenzi wake anaitwa G, yupo Mwanza. Na G popote unapoona huyu jamaa na huyu ni wapenzi, huyu jamaa amesalitiwa. Basi kitu kikubwa, mambo yote ya ukweli. Kaka, sasa na wewe weka wazi. Huyu ameweka wazi kati ya wewe na huyu anakupenda huyu na G unampenda nani?
Nampenda huyu.
Eh?
Nampenda huyu.
Kwa hiyo G mpendi tena?
Nampenda huyu kaka.
Au kwa sababu hayupo ataona hii video kaka.
Kipi hujakielewa kaka? Mbona kama nataka ndio force mambo? Kwani wewe shehe unafungisha ndoa au mchungaji?
Kwa hiyo unampenda huyu kuliko G ambaye umesota naye kwa shida na
Kaka, mimi nampenda huyu ndio.
Sawa.
kaka, una haki ya kulalamika. Wewe ukishaanza kupiga magoti unakosea.
Yes, sawa. Mshaamua.
Mkajitenga katika maisha yangu, mmeamua kunitoa katika,
Issue sio kujitenga, lakini kaka mwenyewe umesikia hamjali, hamthamini.
Ni kweli una uhakika huyu jamaa alikuwa mjali?
mmenitoa katika moyo wangu. Sawa.
Kweli kabisa alikuwa mjali.
Sasa tunamsikia mwenyewe anathibitisha hilo.
Wewe una ushahidi gani?
Dada, kweli alikuwa kujali?
Angekuwa
Okay, na evidence sawa.
Wewe una ushahidi gani?
Nilimwambia kuna siku nilimpigia simu nilikuwa naumwa. Na unajua mambo ya wanawake ya kila mwezi. Nilimpigia simu nikamwambia naumwa. Hakujali chochote, alinikatia simu.
Mimi si sijali.
At the time nampigia huyu, wewe usiongee,
Sijali kukuona.
Sikia, dada sikia kwanza.
usubiri niongee.
Huyu anafanya kazi gani?
Mimi simuelewi, naungaunga tu, hana kazi ya maana.
Wewe brother una kazi ndio?
Yani nimefunga duka langu la simu pale Mlimani City.
Una duka.
Eh.
Kwa hiyo dada upo hapa kwa ajili ya pesa za duka.
Out of pesa ananijali, mwanaume ananijali anaonekana.
Huyu mwanzoni ambapo mlikuwa mnapendana alikuwa na hela.
Hizo ni private issues. Hata nikimwambia basi sawa, hata kidogo basi hana. Naumwa hata sawa, sindano ni shilingi ngapi?
Kaka, kwenye sasa hapo ndo tumefeli sasa. Tunafanyaje?
Na bado mtu nampigia.
Dada basi sikia, huyu mimi nitamsupport apate kazi. Sijui umenipata, nitamsupport apate kazi. Basi je, unaweza upo tayari kurudia naye kama atakuwa ana provide?
Sipo kwa James kwa ajili ya maslahi.
Kama upo kwa ajili ya maslahi, mbona ulianza kuingia baada ya maslahi?
No, James ananijali, ananipenda, ananirespect, ananipa time.
Nisikize Karen, nisikize.
Huyu nikimwambia hata muda hana, anasingizia
Mimi nakupenda kweli. Nakupenda Karen. Karen
Sikia sasa.
anajitafuta.
Ana?
usinifanyie hivyo.
Anasema muda wote anajitafuta, hana muda na mimi. Mimi nifanyeje? Mimi mwanamke nahitaji kuwa na muda na mwanamke.
Ah, umeanza kupiga magoti kaka. Umeanza kupiga magoti, huo puuzi huo. Huo kupiga magoti upuuzi, tuondoke mzee. Sikia mwanangu.
Nisikize Karen.
Oa.
Si fresh.
Ah, mimi
Wewe
Nisikize Karen.
fresh.
ulisema tunakuja kuona ukweli lakini umegeuka sasa hivi umesema binti una.
Karen hivi siku haya yanapita tu.
Ah. Lakini mwenyewe sikaona na wewe mwenyewe umesikia alivyoambiwa.
Unavyonifanyia hivyo sio.
Eh, of course yaani kila kitu ndio hicho, kila kitu nimeamua kukiweka wazi ili ajionee mwenyewe.
Hapo mambo James.
Mtoto amelala mgongoni hapo.
Sawa.
James, issue sio sawa. Yeye mwenyewe ndo kazingua.
Sawa.
Sasa alikuwa anataka aone ukweli. Sasa hapo umeamini hujaamini?
Sawa.
Ah, sio sawa, umeamini hujaamini, sawa nini sasa?
Poa mwanangu, wewe umeamua.
Ah, sikia, why? Kwanza mimi niko kwangu, hebu nendeni nje kwanza.
Sasa kaka tumekuja wote.
Sikia, nendeni nje.
Ah kaka tumekuja wote kaka.
Nisikie.
Sikia, sikiliza boy. Ah,
Tumekuja wote.
Wa Karen,
sawa sikia. Baba mtu pumzika sasa.
Tupunguze kusikia, tufukuze kistaarabu, tufukuze kistaarabu.
twende nyumbani. Karen, twende nyumbani.
Basi poa, basi poa, tufanye kitu sikia.
Ah, ondoka kaka.
Sikia.
Kwa hiyo sasa kaka kumgusa haruhusiwi. Si mpenzi wake huyo.
Nipo kwangu. Aondoke naye kama ni kwake, si huyu hapa.
Mchukue tuondoke naye.
Karen.
Ondoka naye.
Sitaki, sitaki bana,
Aondoke naye
Mchukue tuondoke naye,
sitaki.
kama ni kwake.
mchukue.
Twende basi nyumbani.
Sitaki, mimi na Yesu tushamalizana. Frank, nini usichokielewa wewe?
Sikia, sikia.
Ah kaka usitusukume kama hivyo.
Mimi nilishakwambia basi uondoke.
Usitusukume kama hivyo.
Sikia.
Dada kweli kabisa
Sikiliza,
Simtaki, kwani mimi simuondoke?
Wewe sio kunifanyia hivyo.
sikiliza basi, hapa ni kwangu.
Wewe sio kunifanyia hivyo.
Sikiliza basi.
Kaka, umesikia kaka?
Bana nendeni, mimi sitaki matatizo na nyie
Oa.
Wewe
Hapa ni kwako mjomba?
bana.
sio kunifanyia hivyo.
Hapa kwako kaka.
Hapa ni kwako?
Hapa.
Basi naomba muende nje.
Lakini kaka, sikia kaka, sisi tumekuja na wewe hapa.
Naomba sababu nende nje basi.
Usitufukuze kama mbwa.
Sawa, sawa, basi naomba muende nje.
Usitufukuze kama mbwa kaka.
Sawa, sawa, basi sawa.
Sisi sio mbwa.
Naomba.
Si binadamu.
Blaza, sikiliza.
James,
Sikia basi.
Eh?
Sikia.
wewe ndugu yangu.
Dada, ila dada, sikia kaka, nikwambie tu kitu kimoja. Naongea kweli kwa experience yangu niliyokuwa nayo.
Ndio.
Mwaka mmoja sasa hivi nafanya challenge za mahusiano. Huyu dada hakupendi. Anapenda hela zako.
Pote la pote.
Eh?
Pote la pote.
Huyu dada hakupendi. Jipange baba, jipange. Uwe na misingi mingi ya kuingiza hela.
Karen.
Siku ukishwana nao jua utakiwe.
Jomba, nisikilize mimi.
Sawa.
Hapa si kwangu.
Unasikiza babangu anakuona.
Nisikilize basi, nisikilize.
Watu
Nisikize Karen.
Nisikilize.
asitusikilize.
Baba wao anakuchonganisha, si unaona yupo na huyu anamtetea huyu.
Atufukuze kwa hiyo.
Huyu anataka mimi niende na wewe nirudi kwake.
Issue sio kama issue sio kama namtetea. Issue sio kama namtetea. Mimi mwenyewe nimesikiliza vizuri tu, kama sio kama mimi sijainoti.
Nisikize Karen.
Yaani kwamba nyinyi mkiondoka, yeye mwenyewe anaondoka hizo kukaa hapa.
Ah?
Yaani ndio ukweli, ndio huo.
Kumbe anang'oka.
Hiyo anang'oka, hiyo iko wazi. Kwa sababu mimi yaani nataka niondoke, mimi nichukue kila kitu kwa sababu huyu nimemnunulia simu unapokuambia blaza.
Dada, simu umemnunulia?
Unaelewa vizuri.
Babangu sikiza.
Simu mimi hapa.
Basi chukua simu yako. Mimi naomba tu hivyo vitu. Naomba chukua hivyo vitu tukiwa hapa hapa. Huo ndio wanaume. Huo ndio unasimama upande wa mwanao. Huo ndio wanaume.
Sawa,
Sio ulikuwa unajifanya unamkataa mwanao.
Lakini sio kunifanyia hivyo.
nikakukubalia.
Chukua vitu vyako.
Kumbe wewe sikiliza basi. Kumbe lengo lako
No, haiko.
Huo ndio wanaume, eh?
si ndio?
Kaka, huo unasikia huyu mwanao mtu.
Wewe sikiliza, niambieni kitu kimoja.
Kaka, mimi nimekukubali. Chukua simu, chukua vitu vyako, chukua vitu vyako.
Hapa ni kwangu, hapa ni kwangu. Nige simu yangu.
Babangu
Chukua vitu hapo
Kwanza
mambo yamebadilika bwana. Chukua simu, chukua simu.
sikiliza basi.
hata ikote yenyewe pia ulichukua kwangu hivi.
Haya, chukua vitu vyako. Hapo chukua vitu vyako.
Babangu nisikize kwanza, inaongeleka, inaongeza baba, sikiliza basi kwanza.
Nikusikilize nini? Nini utaongea? Nini utaongea?
Wewe una unachomdai kaka au wewe ndio sasa problem?
Mwenyewe na mpenzi wangu.
Babangu sikiliza. Mimi na wewe inaongeleka.
Sikiliza, kama ulikuwa hujui, sikiliza. Kama ulikuwa hujui, mimi mwenyewe na mpenzi wangu. Na mpenzi wangu. Kwa mama nakuomba.
Sio kweli kwamba G umpendi kuliko.
Kwa nakuomba. Wewe tu.
Chukua vitu vyako.
Baba sikiliza kwanza, inaongeleka baba inaongeleka.
Chukua vitu vyako. Wewe umemsaliti huyu uliona lao, umemsaliti huyu uliona lao.
Hapana.
Sasa hivi unasalitiwa wewe.
Wewe ndio unatuunganisha mimi nampenda James.
Sichonganishi, naongea uhalisia.
Naomba simu, naomba simu.
Babangu sikiliza kwanza, naongeleka.
Mpe simu, mpe simu yake.
Baba sikiliza basi.
Nisikilize, naomba simu yangu.
Babangu sikiza kwanza, nisikilize basi.
Simu umeshachukua simu yako kaka?
Sikiliza.
Babangu nisikilize basi, nisikilize.
Sikia. Sikia. Oa, sikia blaza.
Eh.
Nyinyi naombeni kwanza nyinyi muende.
Sisi tupo hapa tunahakikisha wanavyochukua vitu.
Nisikilize blaza, nisikilize. Nyinyi naomba nyinyi muende.
Sawa, usinisukume hivyo kaka.
Ona maana kama hizi nguo pia mimi kwa nikimvua pia muone au.
Kwani hizi nguo ulimnunulia wewe?
Hiyo usitaki kujua wewe nenda.
Unamvua kama unamvua mvua tu.
Sikiliza. Oa kameramani, sikia, hebu toa kamera yako.
Oa sikia.
Toa kamera yako.
Oa sikia, unakosea.
Oa, toa kamera yako.
Kaka tunatoka kiustaarabu.
Oa,
Upo kwako tunatoka, tunatoka.
Nakuomba.
Tunatoka kaka.
Nendeni.
Sasa unafunga mlango. Si ulisema mambo ya kumnyang'anya vitu?
Nendeni, nendeni.
Oa umesikia mwanangu? Hapa hamna mwanamke. Hapa hamna mwanamke.
Najua.
Hebu nipe mic yangu hapa. Hamna mwanamke hapa, na kuendelea kumfuatilia ni kujiumiza tu akili kaka.